Moto na kadhalika, ili kuweza kujipanga vizuri katika kila level ya kiuchumi.
Kuna wale wanaokabidhiwa miradi, yaani wewe ungewashauri nini?
Nadhani kwa ile miradi mingine tena ni gharama kubwa. Kwa hiyo katika serikali pale ipo tayari imeweka fedha na ulipaji ukiendelea, basi kazi iendelee na tuchape kazi ili kuhakikisha tunamaliza hii miradi kwa wakati.
Naam.
La sivyo inakuwa inaongeza gharama kuzidi hata pale ambapo tunakuwa tumefanya
Naona tayari ameshafunguliwa mlango pale. Dr. Mwigulu Lameck Nchemba anaingia katika viwanja vya Bunge kwa mbwembwe kabisa na kwa furaha kabisa, na tai yake ya bendera ya taifa.
Shem. Na ile tai yake ya kizalendo kabisa.
Zamani alikuwa anavaa skafu kama unakumbuka. Kuna skafu akiwa bungeni, wakati ule akiwa mbunge anavaa skafu ya bendera ya taifa.
Maridadi kabisa.
Kwa hiyo ana uzalendo ule, maana yake ni uzalendo, Victoria Patrick. Ni uzalendo ule. Basi anapigwa picha za kutosha kabisa hapo.
Hapo picha zinapigwa za kutosha kabisa.
Yeah.
Naam. Mtazamaji wa Bunge TV, huyo ni ndiye waziri wako, waziri wa fedha na mipango, Daktari Mwigulu Nchemba katika viwanja vya Bunge akijaribu kuonyesha ule mkoba uliobeba bajeti kuu ya serikali.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bajeti ya serikali. Imeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bajeti ya serikali mwaka 2022 2023, ambapo ndani ya lile begi sasa ndio tuna hamu ya kusikilia je, atasoma nini? Ndio tuna hamu sasa kuweza kujua kwamba kuna kitu gani ndani ya hilo begi lake. Amepigwa picha za kutosha. Mheshimiwa ndio anaingia bungeni.
Sawa, bila shaka mtazamaji umemwona waziri wa fedha na mipango Daktari Mwigulu Nchemba ameshapigwa picha za kutosha, sasa ameshaingia ndani.
Sasa
Kamsubiri sasa kwenye ukumbi wa Bunge.
kazi.
Usiondoe macho yako kwenye runinga yako, usiondoke kwenye redio yako ili uweze kusikiliza mambo ya kuja kuambiwa ilipande kashuka, alisema hivi, alisema hii, mambo ya ulisema sikiliza wewe mwenyewe ili ujue unaenda kusimamiaje pesa inayopelekwa katika eneo lako, ili uweze kujua kwamba mradi huu unaotekelezwa si mali ya serikali bali ni mradi wako.
tuyasikie wenyewe.
Ganzi, endelea.
Nashukuru sana Ivan. Kuna kitu wanakianzisha ndani ya bajeti hii kinaitwa municipal bonds. Municipal bonds, halmashauri zimeshauriwa ndani ya hii bajeti ya Mwigulu kwamba zitafute vyanzo vya fedha kutoka kwa sekta binafsi, alafu wafanye miradi yao, lakini hiyo miradi ya kuingiza fedha. Ivan anakuja.
Hoja za serikali kwamba Bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022/2023.
Waheshimiwa wabunge, nitumie fursa hii kumuita sasa Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Dr. Lameck Mwigulu Nchemba aje awasilishe hoja yake ya makadirio ya mapato na matumizi, lakini leo kwa sababu ni siku maalum ataletwa na Sergeant at Arms. Kwa hivyo wamlete humu ndani sasa, tuko tayari kwa ajili ya kumsikiliza. Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, karibu uje uwasilishe hoja yako.
Mheshimiwa Spika, Nakushukuru kwa kunipa nafasi hii. Hii ni bajeti ya serikali ya awamu ya sita, serikali ya CCM inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sehemu yeyote kwenye hotuba ambayo mtaona imekidhi matarajio, hayo ndiyo maono yake rais wetu. Na sehemu yeyote mtakayoona maelekezo, hayo ndio maelekezo yake. Na pale yamkini mkiona haijakidhi sana matarajio, basi hayo ni mapungufu yetu Wizara ya Fedha katika kutafasiri maono yake.